Makiba Foundation zimetamatika. Tuko na moja ya wachezaji ambao waliweza kuhudumu katika kikosi ambacho kimeweza kuhudumu katika mchezo. Job, mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh?
Fresh man.
Bana, kwanza mchezo umeonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, ni mchezo ambao ulikuwa wenye kufurahisha na kwenye kuburudisha. Kwa tunashukuru Mungu tumeweza kumaliza salama katika mchezo huu.
Unajisikiaje? Umeanza kuhudumu kwa mara ya kwanza lakini umeweza kubeba kikombe pia.
Ni furaha kwa sababu ni mchezo ambao pia ulikuwa kuchangia ndugu zetu, lakini pia ulikuwa unaburudisha watu na hivi tumeweza kuchukua kikombe. Kwa ni furaha pia kwangu.
Sawa, klabu yako tumeona ameweza kutangaza kwa mabingwa baada ya kufikia pointi 67. Target yenu sasa hivi ni kuelekea katika finali dhidi ya Coastal Union. Unadhani mafanikio makubwa ambayo mnaelekea kuyapata msimu huu yamechagizwa na nini kuanzia katika management na wachezaji?
Mimi nadhani ni upendo ulikuwepo baina yetu kati sisi na viongozi na timu nzima pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikiplan toka mwanzo, pambana kwa ajili ya finali.
Sawa, unadhani wewe kama Dickson Job tutegemee kuona msimu ujao kikosi chenu labda katika michuano?
Ligi bado FA, kwa hiyo muhimu kwanza tumalize afu tutafocus kwa ajili ya mashindano ya kimataifa.
Unaambia nini mashabiki wa Yanga?
Kikubwa waendelee kutupa support na tunawapenda sana. Hapo hapo.
Bwana, mimi naitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili. Na kwa sasa unatazama Msasa Online. Kokote ulipo, switch on Msasa Online kwa matukio mazuri, habari zenye mantiki, vitu vyenye tija, ila usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Bwana, mwanaume yeyote atakayelinga na gari la baba yake au mama yake mzazi, inatakiwa tuheshimu wanaume wenye basikeli zetu wenyewe. Msasa ni kisasa zaidi. Asante sana.